Waziri wa Uchukuzi nchini Tanzania Mheshimiwa Makame Mbarawa anatangaza ujio wa ndege kubwa mpya ya kisasa ya Boeing B787-8 Dreamliner kutokea nchini Marekani ambayo itawasili hapa visiwani Zanzibar na kuzinduliwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi Agosti 19 mwaka huu. Ujio wa ndege huu unalifanya shirika hilo kuwa na ndege 16, huku akitaja maandalizi ya ujio wa ndege nyingine ambayo itawasili hapa nchini ifikapo mwakani.
Ndugu wanahabari, kama nilivyoeleza, mapokeo ya ndege hiyo yanatarajiwa kufanyika tarehe 19, yani tarehe 19 mwezi Agosti, yani Jumatatu, na mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Ndege hii mpya ina uwezo wa kubeba abiria 262. Kati ya hao abiria 22 ni wa daraja la biashara na abiria 240 ni wa daraja la kawaida. 22 ni business na abiria 240 ni wa daraja la kawaida. Pia ndege hii ina uwezo wa kubeba mizigo kati ya tani 15 hadi 20 kulingana na ujazo wa abiria na mizigo yao. Ndugu wanahabari, kupokelewa kwa ndege hii mpya ya masafa marefu kunaiwezesha ATCL kuwa na jumla ya ndege 16 ambapo ndege 15 ni mpya. Kati ya ndege hizo 15 mpya, ndege 7 zimenunuliwa katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, ndege moja ya aina Dash 8 Q400 ambayo imenunuliwa na serikali na inatarajiwa kuwasili katikati ya mwaka 2025. Kununuliwa kwa ndege hii ya Dash 8 Q400 kutafanya serikali ya awamu ya sita iwe imenunua jumla ya ndege 8 mpaka hivi sasa. Serikali ya awamu ya sita kwa kipindi kifupi imenunua ndege 8 mpaka hivi sasa. Air Tanzania inakuwa. Air Tanzania inakuwa. Na ndege ikikua, abiria wakiongezeka, definitely na maana inaonekana inapata faida. Nitawapa tu data ambazo zinaonyesha hivyo. Jumla abiria waliosafirishwa na Air Tanzania kwa miaka minne ni karibuni 5,553,000. Mwaka 2020 2021 abiria waliosafirishwa na Air Tanzania 537,155. Mwaka 21 22 abiria waliosafirishwa na Air Tanzania waliongezeka kutoka 537,000 mpaka 822,000. Abiria waliosafirishwa kutoka mwaka 20 22 23 waliongezeka tena mpaka kufika 1,070,000, kutoka 822,000 mpaka 1,070,000. Wanaongezeka kwa takriban 200,000. Inaonyesha hii shirika linafanya faida.
Nia ipo ya kuwa na ndege ya serikali, lakini lini itanunuliwa siwezi kukuambia sasa hivi. Na nasema nia ipo kwa sababu huko nyuma tulikuwa na ndege yetu ya serikali, ilikuwepo na ilitoa huduma kipindi kile, chukua viongozi lakini pia wafanyakazi, na tulianza ndani ya serikali kulizungumza hilo, lakini tukasema kwanza, mkakati wetu wa kwanza ni kuimarisha miundombinu ya viwanja vya ndege.